Kwa sababu mwisho wa siku tuangalie mwisho wa hii ligi nani atachukua ubingwa. Sema kukaa kileleni wala sio story. Sidhani kama ni story kubwa sana. Yeah.
Jana tumeona Tabora United baada ya kukufunga wewe, kumfunga Azam FC, kumfunga KMC, jana Simba Sports Club amedhihirisha kabisa amekulipia wewe deni ambalo ulikuwa hujamfunga Tabora.
Sijui kama swali lako umeliuliza kiushabiki au umeliuliza kwenye taaluma. Lakini upinzani dhidi ya Simba na Yanga ni wenyewe kwa wenyewe. Yaani huiwezi kuipima Simba na Tabora, Simba na Azam, Simba na Mtibwa. Unaipima Simba na Yanga, unaipima Yanga na Simba. Sasa kama umeliuliza swali kishabiki, utakuwa umeliuliza katika engo hiyo. Lakini nisikize vizuri. Ungeniuliza mechi inayokutanisha Simba na Yanga, nani anatokea bingwa, ndio ningekuwa swali la msingi. Lakini kuniambia Simba ameshinda dhidi ya Tabora, upinzani kati ya Simba na Yanga ni baina ya wenyewe. Kwa hiyo Yanga hata akimfunga Azam, akamfunga sio Singida, akishindwa kumfunga Simba bado hajakuwa bora. Yaani ubora wa watu unawapambanisha wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo kufungwa si shida. Yaani kufungwa sio shida. Nakwambia ushabiki, yani upinzani kati ya Simba na Yanga ni wenyewe kwa wenyewe. Kumpima Simba kumfunga Tabora si kipimo sawa sawa. Yaani uje hapa mechi ya Simba na Yanga afu niambie Yanga amefungwa na Simba, ndio itakuwa kipimo bora. Simba kushinda dhidi ya timu nyingine, Yanga kushinda dhidi ya timu nyingine sio kipimo sawa. Yaani cha kuwapima wawili. Kwa hiyo Simba jana kushinda dhidi ya Tabora ameshinda kama ambavyo sisi tulishinda dhidi ya nani walopita?
Kagera.
Kagera. Yani sio kipimo bora. Wakutane wenyewe kwa wenyewe ndio utapima nani bora. Lakini kusema kwamba huyu kafunga huyu, huyu kafunga huyu, hapana.
Lakini kauli yenu ya Africans na mnasema kila mtu ashinde mechi zake. Simba kashinda mechi yake na wewe umeshinda mechi yako. Shida iko wapi?
Hakuna shida. Shida mimi nahisi kwenye ligi kulingana na ugumu ambao ulipo, pengine bingwa ataamuliwa na mechi ya Simba na Yanga. Na ndio maana nakwambiaje, ili kuweza kuwapima watu wawili kama nani yuko vizuri. Sasa hivi ukiangalia Simba unaona kama anakuja vizuri, ukimwona Yanga unaona kama anakuja vizuri. Sasa kipimo chao chote na ukiangalia hizi pointi ni kama Yanga atashinda mechi zake atakuwa amebakisha mechi moja dhidi ya Simba. Na kama Simba atashinda mechi zake zote, akishindwa kushinda dhidi ya Simba manake hawezi kuwa bingwa. Ndio maana nakwambiaje, kipimo sahihi cha kuwapima Simba ama Yanga ni kuwakutanisha wenyewe, sio kumpima Simba dhidi ya Tabora au Yanga dhidi ya Kagera Sugar au Yanga dhidi ya Azam. Hapo hujapima, hapo hujapima. Na ndio maana kwa sasa hizi kelele za kwamba Yanga ametolewa kwenye Champions League, Simba bado anaendelea kwenye shirikisho, bado hakiwezi kikawa kipimo sawa, kwa sababu hawa watu hawajacheza kwenye ligi moja. Kila mtu kacheza kwenye ligi yake na katolewa namna huyu ametolewa, huyu anaendelea. Kwa hiyo kumpima Simba ni akutane na Yanga, sina timu nyingine, na kumpima Yanga akutane na Simba na si timu nyingine.
Mwalimu Fadlu Davids akitoka hadharani akisema Simba timu yake anajenga timu mpaka sasa hivi, lakini bado ipo kileleni. Unaiona Simba Mwalimu Fadlu kweli anajenga timu ama la ndo anatishia wapinzani wake Young Africans kwa kumaanisha yeye timu yake ipo bora zaidi?
Ukweli usiopingika kwamba kwa mtu wa mpira, lakini ukiacha ushabiki wa Yaya, ni kweli Simba inajengwa. Kwa sababu gani? Ni timu ambayo imeondokewa na wachezaji wengi sana, imetengeneza kikosi, lakini ndani ya kujenga timu, sababu kitu ambacho watu wengi hawakijui, Simba na Yanga hizi ni taasisi. Yaani hata kama wakivunja timu yote, kuna kipindi Yanga walitoa kipindi kile kina Anwar Awadhi, sijui kama ulikuwa unafuatilia mpira. Yanga ilitoa wachezaji wote wakubwa, ikasajili wachezaji makinda, umeelewa? Na bado ikawa inafanya vizuri. Kwa hiyo kinachoifanya Simba anapata matokeo ni ugiant wa taasisi. Umeelewa? Kwa anachokizungumza Fadlu Davids kiko sahihi, lakini pia vile vile ni akiba ya maneno, kwa sababu walichokifanya Simba kutengeneza hii timu ya vijana ni kwa sababu kulikuwa na migogoro mingi sana kwenye timu. Kwa hiyo wakaona wapoze vipi, wakaamua watoe wale wachezaji ili litakalotokea lolote ionekane kama wanatengeneza kikosi, lakini sio malengo yao, sababu ukiangalia msimu uliopita walishia kwenye robo finali kwa maana ya Champions League, si ndio? Kwa hiyo itakiwa pale waongeze wachezaji wakubwa zaidi ili kuweza kucompete kutoka kwenye robo finali kuingia nusu finali na finali. Lakini kwa kuta wamevunja kikosi chao, hawakuvunja kikosi kwa sababu wanataka watengeneze timu. Maneno yalikuwa mengi sana kwenye uongozi. Sasa hivi huwezi kumsikia.